Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kama ni safari ndio kwanza inaanza, leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza mwaka 2019. Karibu MCL Digital ambapo tunakupa nafasi ya kupata magazeti asubuhi hii, ufahamu kilichoandikwa kwenye magazeti yetu. Na leo tuna magazeti mawili, gazeti la Mwananchi lakini pia gazeti la Thecitizen. Mimi naitwa Exaudi Mtei. Bila kupoteza wakati tuanze na gazeti la Mwananchi. Habari yake kubwa leo ameandika ujumbe mzito mwaka mpya, Dr. Magufuli awaanika watumishi wanaosema ni maagizo kutoka juu, lakini pia ameandika viongozi wa dini wazungumzia uchaguzi. Habari nzima kilichozungumzwa jana na viongozi mbalimbali siku ya kuadhimisha mwaka mpya utapata kwenye Mwananchi. Habari yake kubwa ni hiyo. Lakini habari ya pili ambayo pia ipo kwenye Mwananchi, wameandika Dr. Mpango asema ukikaa madarakani kwa miaka 3 shukuru Mungu. Utaisoma habari hiyo kwenye ukurasa wa pili wa Mwananchi gazeti la leo. Lakini habari ya tatu wameandika watetezi wa haki za binadamu watia mguu swala la mtoto aliyefichwa kwenye kabati pale Dodoma. Utaisoma habari hiyo pia, ilikuwa kwenye magazeti yetu ya nyuma, lakini leo pia wamezungumza watetezi wa haki za binadamu kuhusu sakata hilo. Lakini kwenye Mwananchi kama kawaida, sehemu ya 24 ya historia ya vita ya Kagera inaendelea. Utasoma kwa undani zaidi kwenye ukurasa wa 8 wa gazeti letu la leo. Hiyo ni kwa upande wa Mwananchi. Tuangalie upande wa gazeti la Thecitizen la leo. Habari kubwa wameandika ripoti ambayo inaonyesha kuwa taasisi za elimu ya juu Tanzania zina upungufu mkubwa wa wanataaluma ama wahadhiri. Utasoma ripoti hiyo nzima, wameandika kwenye ukurasa wake wa 4 na wa 5 wa gazeti hili la leo, utaipata hapo. Lakini habari ya pili ambayo ipo, wameandika mwaka mpya na bei mpya ya mafuta ambapo imeshuka jana, na wameandika ni kama zawadi kwa watumiaji wa magari Tanzania. Utasoma habari hiyo kwenye Thecitizen kwenye ukurasa wake wa pili. Lakini habari ya tatu ambayo kwenye Thecitizen ipo leo, wameandika nini maoni ya viongozi wakuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mwaka 2019. Viongozi wote wamezungumza wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kuhusu mwaka mpya wa 2019. Utasoma habari hiyo kwenye gazeti lako la Thecitizen, na habari nyingine nyingi za biashara kwenye gazeti hili zinapatikana. Kazi ni kwako kununua gazeti na kujisomea. Kwenye habari za michezo, ukurasa wa nyuma kabisa wa gazeti la Mwananchi leo wameandika mahojiano maalum na kocha mstaafu, refa mstaafu wa Tanzania Israel Nkongo ambaye amezungumza mengi, lakini kubwa ameandika Israel Nkongo asema marefa wanajipa presha mechi ya Simba na Yanga. Huyu ni mmoja kati ya marefa ambao amekuwa maarufu sana kwenye mchuano wa watani wa jadi Simba na Yanga. Amezungumza mengi sana kuhusu mechi hiyo. Lakini habari ya pili kwenye gazeti letu la Mwananchi leo ya michezo wameandika Azam FC yaanza kutetea ubingwa Mapinduzi Cup, wakati Simba na Yanga zikiondoka leo kuelekea pale Zanzibar, Azam tayari wameanza kutetea ubingwa wao. Utasoma michuano hiyo na mechi ambazo zitafuata kwenye michuano hiyo pale Zanzibar zipo kwenye gazeti lako la Mwananchi. Habari nyingine nyingi za michezo, maandalizi ya ligi kuu, maandalizi ya Simba klabu bingwa barani Afrika, maandalizi ya ligi ya Uingereza na sehemu nyingine duniani utasoma kwenye magazeti yako mawili ya Mwananchi na Thecitizen. Kazi yangu ilikuwa ndogo kuonyesha kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti haya, lakini kazi imebakia kwako kwenda kununua magazeti haya mtaani kwako popote pale ulipo na kujisomea. Lakini kama utashindwa kufanya hivyo, tovuti za magazeti haya zinapatikana mtandaoni popote unaweza ukasoma. Mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter pia ni sehemu sahihi ambayo huwezi kukosa taarifa hizi. Lakini pia usahau kusubscribe kwenye akaunti yetu ya YouTube ya MCL Digital ambayo inakupa taarifa hizi kwa njia ya video muda wowote ambapo zinatufikia. Tuendelee kusherehekea mwaka mpya, tuendelee kufanya kazi. Asubuhi njema.